Hakuna kitu ambacho wanawake sasa hivi wanajali sana kama kuwa na shepu kubwa na shepu la kupendeza zaidi. Ndio maana hata wasanii wakubwa sasa hivi utaona watu maarufu hapa Tanzania, zamani walikuwa wana mionekano ya tofauti kabisa, lakini walipopata pesa wamefanya juu chini kujibadilisha na kuwa na maumbo makubwa. Kwa mfano kwa haraka haraka hapa Tanzania, kwa mfano ukija kwa Hamisa Mobetto, Hamisa alikuwa na shepu fulani la kawaida tu, lakini sasa hivi amejiongeza. Lakini pia of course kuna Tanasha Donna naye amefanya hivyo, na wanawake wengi sana hapa Tanzania. Lakini watu wengi walihisi kwamba shepu la Zari pengine ni shepu natural, lakini hapana. Zari ilipofika mwaka 2021 pale, naye pia alifanya juu chini kujibadilisha shepu lake aweze kuwa na shepu na muonekano mzuri kabisa. Hivyo Zari akafanya surgery kimya kimya na baadaye akatengeneza shepu lake. Lakini siku zote watu wengi wamekuwa wana wasiwasi kuhusiana na shepu la Zari, ni kama halijakaa vizuri hivi, lakini kupitia hii hapa video tumepata kuona kwa nini watu wengi wanakuwa na wasiwasi na shepu la Zari. Asilimia kubwa ya comment hapa zimepatikana, watu wengi wanasema mbona shepu la Zari ni kama alitikisiki hivi, kama limeganda hivi. Lakini pia ukiangalia ni kama upande wa kushoto ni mkubwa tofauti kabisa na upande wa kulia. Hilo ndo jambo ambalo watu wengi wanasema kwamba makalio yametofautiana ile size, kwamba kuna dogo na kubwa. Hiyo yote ni baada ya Zari kufanyiwa surgery, na inaonekana kabisa kwamba surgery yake pengine haikwenda vizuri kama ya Hamisa au haikwenda vizuri kama ya Tanasha Donna. Bana, tazama vizuri hizo video na utaniambia unahisi nini kilimkuta hapa Zari, kwa sababu ili shepu ni kama alijanyoka hivi, la upande wa kushoto na kulia ni kama kuna utofauti fulani hivi. Bana, hapo chini andika comment yako. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali.